Hebu naona umeshtuka sana kuona sisi ni Waislamu na tumefunga na turaria Gikuyu. Niki ni nini nimekufanya uogope? Ushtuke yani.
Sasa ni venye nimevaa hadi hizi maguo.
Sisi ni Waislamu na mimi ni Mmeru. Unaona Mmeru lakini Muislamu. Na wewe dini yako?
Mi Mkristo but.
Gutiri na kauru. Uhoro waku?
Ni mwega biũ.
Ni mwega biũ. Nyawira, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako ni dini gani?
Mi ni Muislamu pia.
Wewe ni Muislamu? Muislamu anaitwa Nyawira.
Yeah.
Sema unataka wabandika. Sasa tunataka tutoe hiyo Uislamu ya kubandika. Hiyo ya bonoko tukufanye Muislamu kabisa. Wasemaje dadangu? Uislamu dini nzuri. Kanzu. Kama ushaona hii Jesus of Nazareth umewahi iona? Hiyo movie.
Eh.
Kina Yesu alikuwa anavaa kanzu kama masinzi kama mimi, si ndio? Hebu sikia maandiko. Mwalimu nisomee Luka 3:11. Luka 3:11.
Luka 3:11.
Inasemaje?
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
Naam. Umesikia dada yangu? Yesu anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiye na nini?
Na kanzu.
Kanzu unajua ni mavazi gani?
Kama yeye.
Kama hii yangu nimeivaa. Na hiyo ni maneno ya Yesu. Anasema nikiona mbili nikupatie ngapi?
Moja.
Wangu kule inaitwa buibui, nikupatie moja. Wasemaje dadangu? Uko tayari?
Si kwa leo.
Si kwa leo. Tumwachie andiko la lala salama dada yetu afikirie. Ujumbe ni muhimu kufikisha, wama alaina ila albalaghul mubin. Usisahau hii ndio kazi ambayo mitume walifanya, ndio kazi ambayo tumewachiwa. Tukumbushe dada zetu na ndugu zetu, tuwarudishe katika njia ya haki kabisa. 2:8 Timotheo wa kwanza. Basi nataka
Kila mahali samani, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
iliyokataka. Inazidi kusemaje?
Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Unasikia Biblia vile inasema wanawake wajipambe kwa mavazi
Inayo
ya kujistiri. Mavazi ya kujistiri ni ile unajifunika kutoka kichwa kama Mary mother of Jesus, vile alikuwa anajifunga, hiyo ndio stara. Tunaambiwa mwanamke na ajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Endelea.
Inaendelea na kusema, na adabu mzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu.
Pamoja na adabu mzuri Naam. Asante sana. Kwa hivyo maandiko yanasema yaani mwanamke awe ni mwenye kuvaa mavazi ya kujistiri. Unajua dada yangu, leo vile pengine umevaa ama mwanamke mwingine anavaa, kando na vile Mariam alikuwa akivaa. Leo hata ukienda stage, wallahi unakosewa adabu na wale makanga. Kwa nini? Pengine mavazi yako hujavaa vizuri. Hata unakuta kijana mdogo hata kuliko wewe anakukosea adabu. Kwa nini? Kwa sababu hujajistiri vizuri ama wengine hawajavaa vizuri. Kwa hivyo ni vizuri dada yangu, tunakukumbusha pia katika mavazi, tuvae mavazi mazuri kama Mariam. Umenielewa dadangu? Na hiyo tu ndio sheria za Kiislamu.
Yeah.
Naona ni sheria tu za Biblia. Tuvae vizuri, tujifunike ndio tupate uzima wa milele. Sawa dadangu?
Sawa.
Karibu sana, tukipita round 2 pengine tutakuja tuweze kukusilimisha. Sema inshallah.
Inshallah.
Si umeona umerudia vizuri. Yaani wewe ungekubali tu wewe Muislamu.
Hey, nitakubalia tu.
Uko tayari saa hii?
Si saa hii.
Saa ngapi? Ama siku nyingine?
Hey, siku nyingine.
Sawa, karibu sana dada yangu. Sawa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twa Saidi, wewe unaitwa nani dadangu?
Naitwa Muthoni.
Muthoni kohana atia?
Tuna Timaru.
Ohoro waku? Okay, umeniambia Muthoni. Muthoni, leo tunawatembelea nyote tukiwakaribisha katika dini ya Uislamu. Wasemaje dadangu? Wewe unaendaga kanisani?
Eh.
Unaenda kanisa gani?
KOG.
Yeah?
KOG.
KOG. Hebu niambie maana yake. CAG ni OG.
Kahama Original Gospel Church.
Ati? Karama.
Kahama Original.
Kahama Original Church. We, Sheikh Hussein, hiyo ushaisikia? Hiyo ni original, ni mpya kabisa. Hiyo ni ya Bwana Yesu tu. Yesu alikuwa anaenda katika hiyo kanisa. Bwana wacheka. Alikuwa akienda katika hiyo kanisa. Alikuwa anaingia katika hiyo kanisa ya KOG.
Hiyo siwezi fahamu.
Hiyo huwezi fahamu. Sasa dada yangu, leo sisi tumekutembelea, tuko na Biblia hapa. Hebu muoneshe kitabu cha Qur'an. Pengine ashawaiona. Anaitwa Muthoni. Anaitwa Muthoni. Ni Muthoni, unaona Qur'an ndio hii. Imetafsiriwa imeandikwa kwa Kiarabu. Unaona kwa Kiarabu, alafu imetafsiriwa na Kiswahili ama Kikuyu. Umeona sasa? Na haujawahi ona Qur'ani tena. Sasa leo tumekuletea machoni mwako tena kwenyu nyumbani.
Unasemaje? Sema asante.
Asante.
Sasa Muthoni, unaonaje leo ukijiunga na Uislamu? Dini nzuri sana hii. Unasemaje?
Ni nzuri.
Ni nzuri. Unaonaje ujiunge na Uislamu Muthoni?
Iko poa.
Uko tayari kuingia katika Uislamu? Tukuingize katika Uislamu leo?
Si leo.
Hebu pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu, pengine kuna kitu wewe unaona ungependa kujua, ama kuna kitu ungependa kufahamu katika Uislamu, ndio maana tupo hapa leo.
Sasa sina swali.
Na je, mimi nikuulize swali moja tu. Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Yohana 4:6. Yohana 4:16. 14:6.
Yohana 14:6.
Yohana 14:6.
14.
Yaani hii aya leo tutaisoma mpaka jioni jioni, mpaka kieleweke.
Yesu akamwambia.
Aha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Naam. Naam.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Naam.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo angalia, hii ni maandiko ya Bwana Yesu. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Ya Mungu.
Ya Bwana Yesu, sawa? Kwa hivyo ina maana ili mimi na wewe tupate uzima wa milele mpaka tufuate njia za nani?
Za Mungu.
Za Bwana Yesu, sawa? Je, hayo Yesu aliposema yeye ni njia, unajua limaanisha nini? Pengine tukalale chini tumkanyange ama vipi? Unaelewa vipi ile andiko la Biblia? Maana wewe ndio Mkristo unasomaga Biblia kila siku. Hiyo aya unaweza ielewa vipi? Ama mimi Muislamu nikikuuliza leo kuhusiana na hiyo aya unaweza nifundishaje? Yesu ndio njia, ukweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Modhoni, unaweza nisaidiaje kama Muislamu ili nimfuate Bwana Yesu hapo?
Jehova.
Alimaanisha nini?
Labda unieleze.
Okay, mimi ndakueleza leo, yani mimi Muislamu leo nikuelezee kuhusu Biblia. Sawa, ndakuelezea. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani? Yangu mimi Bwana Yesu. Anamaanisha ya kwamba tufuate matendo yale ambayo alikuwa anafanya, si ndio?
Ndio.
Yaani kama Yesu alikuwa anaenda msikitini, mimi na wewe twende wapi? Modhoni.
Msikitini.
Kama alienda kanisani, mimi na wewe twende wapi?
Kanisani.
Kama alikuwa na swali akisujudu ama akiimba, mimi na wewe tuombe Mungu tukifanyaje?
Tukimwabudu.
Unaona? Hebu tuangalie Bwana Yesu katika hizo njia zake. Kwanza nyumba ya ibada alikuwa anaingia nyumba gani? Mwalimu Yohana kitabu cha Luka 4:16 ama 4:44.
4:44.
Inasemaje?
44.
4:44.
Basi ilikuwa akihubiri katika masinagogi. Inasema basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Asante sana. Kumbe Bwana Yesu alikuwa anahubiri katika masinagogi ya wapi?
Ya Galilaya.
Je, unajua nini maana ya jina sinagogi?
Ezi.
Azia, hujui nini maana ya sinagogi? Hebu muoneshe nini maana ya sinagogi.
Hebu ajisomee.
Jisomee tu mwenyewe.
Sinagogi
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi maana yake ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Leo ukiona Mkenya anaingia katika kanisa, huyo anakuwa dini gani? Mkenya akiingia katika kanisa anakuwa dini gani? Mkenya akiingia katika kanisa anakuwa dini gani?
Mkenya akiingia katika kanisa.
ama
Ama mtu akiingia katika kanisa anakuwa dini gani? Wewe si unaendaga kanisani, dini yako
KUG.
Mkristo yani, si ndio? Kwa hivyo ina maana mtu akiingia katika kanisa anakuwa ni Mkristo, sawa?
Ndo.
Na mtu akiingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Za msikiti.
Muislamu, sawa? Tumekuta kumbe Bwana Yesu alikuwa anahubiri katika
Sinagogi.
ambao sinagogi Biblia imetuambia ni nini? Msikiti. Sawa?
Ndo.
Kumbe Bwana Yesu alikuwa dini gani?
Jehova.
Eh? Muislamu, sio?
Ndo.
Ama inakuwa ngumu? Si alikuwa Muislamu? Sasa Muthoni, unaonaje ujiunge na Bwana Yesu, uingie msikitini, uabudu kama Yesu, usemaje?
Si kwa leo lakini kwa siku ingine.
Sio kwa leo, lakini kwa siku nyingine. Lakini leo umefahamu ya kwamba Bwana Yesu alikuwa dini gani?
Ndo.
Gani?
Waislamu.
Muislamu. So Muthoni, ukae ufikirie, uone kama utajiunga na Uislamu, sawa?
Ndo.
Next time tukipita tutakupitia pia Muthoni, tukufundishe mawili matatu. Asante sana kwa muda wako. Ama uko na swali ungependa kuuliza pengine?
Zi.
Haya, zi, haya. Asante sana, huyo ni Muthoni.
Na tumempatia mawili matatu. Usisahau ni katika Dawa Mitaani na kundi ni ya Tauhid Islamic Preachers, ama kwa YouTube unaingia una click Yusuf Da-WAA Kenya, utapata video zetu zote ambazo tumefanya mahubiri ndani yake, tukifikishia dada zetu na ndugu zetu maneno ya Mungu kabisa. Dada, habari zenyu? Dada, mimi naitwa Saidi Mwirigi. Na wewe jina yako?
Naitwa Alice Nyokabi.
Aris Nyokabi. Dada, mbona unatia kona? Haya, huyo mwenzake amefanya akakimbia. Nyokabi, tunakukaribisha katika Uislamu. Unasemaje? Haya ni maneno ya Mungu, hufai kutoroka. Haya, sawa sawa. Hebu naona umeshtuka sana kuona sisi ni Waislamu na tumefunga na turaria Gikuyu. Niki ni nini nimekufanya uogope? Ushtuke yani.
Sasa ni venye nimevaa hadi hizi maguo.
Sisi ni Waislamu na mimi ni Mmeru. Unaona, Mmeru lakini Muislamu. Na wewe dini yako?
Mi Mkristo but kuna time nilikuwa Kigali, nilikuwa Muislamu.
Sasa ulikuwa Muislamu ukatoka.
Asikuwa Muislamu, sasa unajua ilikuwa by lazima tungevaa hizo maguo kae
Sasa waonaje leo ukijiunga na Uislamu?
Islam, yenyewe Islam inakuwa fiti.
Uko tayari kujiunga na sisi leo?
Leo haina shida bora kuamini tu.
Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu sasa tukusilimishe?
Saa hii hapana si
Sio mambo ngumu, ni maneno tu kidogo, ni maneno kidogo tu unatamka. Si unaamini Yesu ni mtume wa Mungu? Na unaamini Mungu ni mmoja?
Si ndio?
Sio tayari ushakuwa Muislamu.
Hapa mimi naamini Mungu mimi.
Si unaamini Mungu ni mmoja? Si unaamini Mungu ni mmoja aliyeumba kila kitu?
Si Mungu ni mmoja.
Na Yesu ametumwa na Mungu.
Si ndio? Si ndio?
Ibrahimu ametumwa na Mungu. Hao ni manabii wa Mungu.
Si ndio? Sasa unajua shida yenu lazima mkiingia kwa kanisa mnanawa mikono. Hiyo ndio shida sasa.
Sasa hiyo sio shida yetu.
Si hata nyinyi mna
Si mnanaa, mna sanitize kila siku, mnaosha mikono.
Tukatai kusanitize sasa hiyo sasa. Si ndio hiyo sasa?
Na unajua kwa nini tunaosha mikono na miguu?
Hapana.
Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Yohana. Yohana 5 13:5 Gikuyu.
Ona ati ana ithiramu haya.
Oka wone ya maandiko ni maandiko ya hapa hivi. 13:5 cha Yohana inasemaje?
13:5 kitabu ni cha Yohana. Hivi. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu, ni Yesu, na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Nani huyo?
Hivyo yuaja kwa Simoni Petero.
Tulia mwalimu.
Naam.
Unaona Yesu alikuwa akiwatawadha wanafunzi nini?
Hadi nimesahau.
Atumesahau. Haya, rudia tena pole pole.
Inasema kisha Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Unaona Yesu anatawadha wanafunzi wapi?
Miguu
Kama akina nani?
kinapita.
Akina Peter akatawadha. Akina nani wanakuaga wakitawadha ama wakiosha miguu yao na mikono wakiingia katika nyumba ya ibada?
Si Waislamu.
Kama nani?
Kaka Yesu.
Kama Yesu.
Kama Yesu. Unaona? Ndio maana huwa tunaosha miguu na mikono, maana ni mafunzo ya nani?
Ya Yesu.
Sasa tafsiri yenyewe maana ya kutawadha kabisa kabisa, tawadha.
Lakini tafsiri yenyewe mwalimu, ya neno tawadha, tuelewe kabisa neno tawadha.
Nini maana ya neno tawadha katika Biblia?
Tawadha. Nasikia mama hapo amesharusha neno kwamba akasema ni kuoga, ila Biblia inasema maelezo ya maneno magumu. Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Unaona Biblia inasema mtu akienda kuswali mpaka afanye nini? Atawadhe, anawe mikono,
Anaye atawa
Na miguu.
uso na miguu akienda kufanya nini?
kutawa kwa Mungu.
Kumuomba Mungu. Unaona? So tunamfuata Bwana Yesu, ndio maana huwa tunatawadha. Mama, naona ako na maneno mazuri hapa. Mama, unasemaje? Tunakukaribisha katika Uislamu, unasemaje?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani wewe?
Mimi ni Miss Nyawira.
Unaitwa Nyawira. Nyawira kwa hana atia?
Gũtirĩ na kau.
Oru gutiri na kauru. Uhoro waku?
Ni mwega biũ.
Ni mwega biũ. Nyawira, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako ni dini gani?
Mimi ni Muislamu pia.
Wewe ni Muislamu? Muislamu anaitwa Nyawira.
Ya.
Sema unataka wabandika. Sasa tunataka tutoe hiyo Uislamu ya kubandika, hiyo ya bonoko, tukufanye Muislamu kabisa. Wasemaje dadangu?
Mi Bwana ndiye kamili Muislamu hako kasini.
Uislamu dini nzuri, dini ya Yesu. Na yuko wapi huyo bwanako? Sasa unaje tukusilimishe, bwana akija akute wewe ni Muislamu.
Mimi sasa sirimishwa tayari.
Umesilimishwa, ulisilimishwa aje?
Ati kusirimishwa aje? Si unapewa mawaidha yenye unafaa kufuata.
Okay, kuna maneno mpaka urudie ndio uwe Muislamu.
Ah, hapana, mimi sirudi.
Sikiza, hebu sikia maneno yenyewe, ungesikia ni maneno gani? Ungesikia ni maneno gani? Maneno yenyewe ni ya kwamba nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Ngai ũmwe, Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na pia Yesu ni mtume wa Mungu, Ibrahimu ni mtume wa Mungu. Hiyo tu unakuwa Muislamu kamili.
Hapana, hiyo nilifanya.
Hiyo ulifanya. Ukapewa jina gani?
Mishi.
Mish.
MISHI.
Mish. Hiyo ushaisikia ustadhi?
Lakini pia tunakubalia kwamba ndio
Lakini sawa tu tunakubali. Lakini sasa kuna shida, umekuwa Muislam, kuna tatizo. Mtu akiwa ni Muislam, Qur'ani inatuambia 33 59.
59. Unajua ukishakuwa Muislamu, sheria yako na hukumu zako ni za Qur'ani, au sio mama? Sasa sisi unajua tunakumbushana tu kwamba si kwamba nini ama nini, tunataka tukuonyeshe mahali ambapo kuna kasoro, maybe utajirekebisha ili upate ridhaa kwa Allah.
Zinakuwa za Qur'ani.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim. Ewe mtume, anaambiwa mtume, waambie wake zako, Waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu kama wewe, wanawake wa Kiislamu wengine waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Mavazi.
Mavazi sawa.
Naelewa.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Umesikia ile kitu ambayo umebakisha. So hiyo mavazi inatakana ubadilishe. Alafu kitu kingine, huu ni ujistiri, ufunike kichwa, unaona ni muhimu sana.
Ukaniona Friday huwezi dhania ni mimi.
Uislamu si wa Friday peke yake.
Niko hapa kwa kibanda, nguo ina nini, maji inaroa kila.
Haina shida wewe, hiyo afadhali iloe maji kuliko kupata hasira za Mungu. Unaona, afadhali hata iloe matope lakini upate radhi za nani? Za Mungu. Maana kila kitu tunafanya hatufanyi kuridhisha mwanadamu, tunafanya kumridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dada yangu, kama umesilimu ni vizuri ukifuata, na si sheria ngumu, ni kufuni, siwe ni bibi ya mtu. So bwanako tu ndio anafalia uone urembo wako. Imagine leo mimi nikija hapo na unaniuzia nyanya, hata siwezi jua wewe ni bibi ya mtu. Kwa nini? Vile umevaa ama vipi dadangu? So ni vizuri ukijistiri, ufuate Uislamu vizuri, na pengine tutakutembelea, tutakubebea kitabu, hata huyo bwanako inabidi tuzungumze naye. Maana pia yeye ina maana ako na mtihani kidogo. Maana tunaambiwa katika Qur'ani, arrijalu kawamuna ala nisa, wanaume ni viongozi wa wanawake. So hatuwezi kukulaumu wewe sana. Tunamlaumu mume wako kwa sababu yeye amelala akasahau kukukumbusha katika majukumu ya kufundisha yeye vile utavaa, vile utamwabudu Mungu. Shida sio wewe, shida ni mume wako. Na naomba pengine unaweza kutupatia namba ya bwana yako tukaja tukaongea naye.
Hapana.
Au vipi? Ili tuweze ili aweze
Hapana, hapo mkimuhitaji around 6 hapo.
Sawa, yani tutakuja hapa tukutane naye, tumuelezee, tumkumbushe ni majukumu yake, akuoneshe vile utavaa. Maana hiyo sasa mimi ni mwanaume, sio jukumu langu kwako saa hii. Wewe tayari uko na mume, yule mume ndio anafaliwa kuongoze. Unaona? Karibu sana dadangu.
Asante.
Haya.
Ndugu yetu
Ndugu yetu hatujamalizana.
bado hatujamalizana.
Hatujamalizana. Sasa ndugu eni urauga atia riu? Utuike Muithiramu.
Wewe kwanza ulivyokaa na Waislamu ulijihisi vipi, ama ulikuwa unaona tabia zao Waislamu ni vipi, ama ulikuwa unachukulia mchukulio upi?
Hizo tabia zilikuwa sawa tu.
Zilikuwa sawa. Na mbona hukuamua kubaki katika Uislamu mpaka leo ndugu yangu?
Sasa unajua ni vile nilitoka huko Kigali nikarudi huku Kenya sasa. Ikabidi hadi mavazi nikabakisha hadi huko sasa.
Ama
Uliacha hadi Uislamu huko, uliacha na nguo.
lakini yeye anasema mavazi aliacha huko. Kuna kitu ningekukumbusha ndugu yangu, Uislamu si mavazi.
Mavazi kabisa.
Unaona hivi nimevaa kanzu, unaweza niona pale nikinywa hata kamnyweso. Ni kwamba hata kanzu aya, si ati kwamba
Na hivi nimevaa ustadhi pia, mtu anaweza akaniangalia hivi akadhani mimi si Muislamu.
anaweza dhani si Muislamu, unaona, lakini mavazi Uislamu si mavazi, Uislamu ni hapa.
Lakini
Unaona, atakuwa iko hapa, imani kwa roho yako, imani iko hapa, unaona. So mavazi sio kitu. Kitu muhimu ni kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, Uislamu ni matendo. Yaani Uislamu matendo, ufuate matendo ya Uislamu kama ni kuswali, kufunga, kuamrisha mema, hiyo ndio Uislamu sasa. Unaona ndugu yangu, kumwamini Mungu, kuamini manabii, ufanye vile Muhammad alikuwa akifanya, ufanye vile amefundisha mafunzo yake, huo ndio Uislamu. Kuvaa kanzu sio kitu, kuvaa kofia hii sio kitu. Uislamu uko na mafunzo yake, unaona?
Na sasa kutoka toke Kigali ndugu yetu, ulipokuja hapa Kenya, umekuwa ukishiriki katika kanisa au ulikuwa kafiri ama uliamua kukuwa murakab?
Ama ulikaa tu hivyo hivyo murakabu.
Sasa ilibidi sana nikae tu hivyo, hata nilea turasta kidogo.
Ah, ukakuwa jaa.
Akawajaa Rastafari. Na nadhani rasta haina shida sana.
Rasta haina shida, ni nywele nafikiri.
Utafanya usafi na nini, inahitaji usafi wake. Kile kiko si tunakurudisha tena katika dini. Hebu mwalimu nimsomee 3:19 Qur'ani. 3:19 Qur'ani inasemaje?
Nafikiri ndugu yangu Qur'ani ameionaona.
Ona usi mgeni.
Si mgeni vile.
Hata tujasoma Qur'ani sana.
Naam.
Aya mbili tu.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona ndugu yangu, tunakukaribisha katika dini ya haki tena mbele ya Mwenyezi Mungu, sio mbele jera ya ma, jera ya Ngai.
Ĩyo noyo njĩra ya ma.
Niona?
Koragwo na nganja.
Noigua.
Ndai
Noigua maundu macio. Urauga atia riu utuike Muislamu?
Ucoke thĩinĩ, ucokie rũĩ mũkaro.
arega, but junarudi next month mwezi wa 6, nitena nirudi
Ĩni.
Si kule, Uislamu hauko kule.
sasa.
Tunataka uanze
Uko hadi
Uislamu uko
kupractice
hapa?
una practice hapa.
leo.
Ukienda kule walikuwa sikiza, wakuta huko ugangare kinoma, hata wewe ndio unaenda kuambia we ogopa Mungu bwana, kufanya hivi sio vizuri, Uislamu haukubali hivi na hivi.
Umepigana. Bana.
Unaona, tunataka ukienda kule uwe sawa.
Na gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwake rũhana atĩa, hakuna anayejua kesho bana.
Unaweza sema unarudi
Unaweza kumbe ndio hivyo.
na lillahi.
Waina ile rajiun.
Mungu aseme sasa nataka roho ya huyo jamaa. Tunakukaribisha katika Uislamu.
Ndũĩ nĩkĩ gĩtũmi gĩatũma ũmũthĩ tũcemanie nĩma?
Ma.
Maybe hiyo ndio sababu Mungu ameamua kwamba leo tukutane na wewe angalau moyo wako nao usalimike. Kwa hivyo tunakukaribisha bana. Ni maamuzi tu uamue na roho yako, kwa sababu wewe unajua kwamba Uislamu ndio dini ya haki.
Sawa basi. Maamuzi ya roho moyo.
Wewe si mgeni.
Ama hujui?
Na najua hivyo.
Sasa leo tukusilimishe tu saa hii.
Sasa.
Hapa sio saa hii.
Haya sawa basi, hata Qurani na
Acha kwanza mkifungua sasa saa ni
oh, kashida ni kufunga. Hiyo haina shida, hiyo haina shida. Hiyo haina shida kwa sababu wewe ni mgeni katika Uislamu. Nadhani ustadhi nitakuwa sijakosea. Kwa sababu wewe utakuwa ni mgeni katika Uislamu, utakuwa unajaribu kujizoesha polepole kidogo kidogo, tusi ati lazima umeingia leo katika Uislamu pa uanze kufunga leo leo. Hapana, ile polepole tu, polepole ujizoeleshe mpaka utaweza. Kama ni kufunga shida hiyo unaweza jizoesha
sawa.
Naam.
polepole tu.
Just very closely, pole pole.
Acha.
Polepole tu.
Kama venye mtoto hawezi kuachishwa kunyonya mara moja bana, au sio?
Ni hivyo hivyo.
Leo anapakiwa pilipili, kesho anapakiwa chumvi.
Kesho anapewa.
Unasemaje?
Acha kwanza tugoje mfungue kwanza.
Haya sawa, hapo kwa nini ndio inaleta shida sana.
Fungua sasa. Sasa nitaenda ndani sasa.
Sawa, tunakukaribisha lakini sana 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 sana.
Sana sana.
Sawa.
Haya, inshallah. Shukran.
Kimoja.
Haya, asante sana. Hiyo she.
Kuna maneno ya mwisho pengine?
Hapana.
Pengine ungeambia nini Waislamu hivi sasa wamefunga?
Sasa nitawaambia aje sasa?
Tuombee corona hii.
Tuombee corona iishe. Irudi kama kawaida sasa.
Haya, asante sana. Nadhani alhamdulillah, wallahi ni jambo nzuri kabisa, lakini kuna kitu inasikitisha sana. Leo wanaume wa Kiislamu tunaanguka mtihani sana. Wewe mtu unachukua msichana wa mtu unamsilimisha, kisha baadaye unamuingiza katika dini na haumpatii mafunzo ya Kiislamu. Ni majukumu makubwa sana. Wallahi inabidi kila mtu kama umechukua msichana wa watu, ni vizuri ukimpatia malezi mazuri. Kwanza malezi ya Kiislamu umpatie, umuoneshe njia gani ya kuvaa, umuoneshe njia ya kuswali, umuoneshe njia ya kufunga. Lakini leo tunaanguka mtihani, wewe unachukua binti ya watu unamweka kwa nyumba, pengine hata ni kama ustay, hata mjafunga ndoa, kisha baadaye urudi umwachanishe, umuache, umtupe, akae kijueni Muislamu ako na bwana Muislamu. Ni mtihani kabisa. Haya mambo lazima tuyafikirie. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullah.